Tusitegemee pesa za wanaume jamani. Pesa za wanaume zina manyanyaso sana, pesa zinatesa sana. Tutafute hela zetu. Kutafuta hujakatazwa, tafuta tu. Utapata, utafanya mahitaji ya msingi, lakini kuna sehemu lazima mwanaume atakupa pesa na utaipokea tu, na utakuja kusema hutegemei pesa ya mwanaume, lakini pesa ya mwanaume unapenda kuipokea na unafanya matumizi, ila hausemi. Fika mahali tuache gubu jamani. Wakaka wanajitoa jamani, kiukweli. Hata kwa kidogo, lakini ana uwezo wa kujitoa. Wewe sema tu sijapata mtu wa kulipa hata kwa hicho kidogo. Ndio maana unakaza fuvu, unatafuta hela yako ya jasho. Ehe, lakini ukipata nafasi ya kupewa, shukuru. Shukuru. Tena ushukuru kweli kweli. Kwa sababu mwenyewe unapotafuta hapo, mtu akichezea hela yako lazima utasikia maumivu. Ehe. Kwa hiyo mtu anapokuhudumia hata kwa kiasi kidogo, respect. Ehe, mwanaume yoyote anayejielewa akianzisha mahusiano anajua jukumu lake jamani. Anajua jukumu lake ni kumhudumia mwanamke wake. Anajua. Ehe, yani anaelewa kabisa. Huyu mimi ni mwanamke wangu na natakiwa nimhudumie. Acha hasira, acha vurugu, acha kupanic. Kuwa humble, yani kuwa na utaratibu. Utapewa tu, utahudumiwa tu. Hawa viumbe ukienda nao taratibu hawana shida. Ila ukiwa na papara watakupa shida ambayo haitaisha. Alafu utakuwa na hasira moyoni, utaishi kwenye sonona. Ehe, yani ndio shida itakuwa hiyo. Ukiamua kuwa na mahusiano usiwe na papara. Mahusiano hayataki hasira, hayataki sonona, mahusiano hayataki unatakiwa uwe mpole, mtaratibu. Vitu vinaanzaga kwa utaratibu, usifanye vitu vya kuforce. Wiki moja upewe milioni, wewe ulisikia wapi? Unataka siku ya pili upewe 300,000 ya nini? Wewe mbona umeshindwa kujitafutia 300,000 kwa siku 3 au kwa siku 2? Kwa hiyo bwana, wewe kuwa mpole, vitu vitaenda kama vilivyopangwa. Acha pressure, acha kuhangaika na mifumo ya kwenye mitandao, itakupoteza. Sawa dada.